na wakati Nyerere anastaafu. Umri haupimwi kwa idadi ya mvi wala makunyanzi usoni, bali nini umefanya. Unaweza kufa na umri wa miaka 39 kama Martin Luther King Jr., lakini matendo yako yakapiga kelele miaka 100 na kadhalika. Unaweza kuishi miaka 100 kama babu yako, lakini kuishi kote huko kukawa na thamani ya miaka 30 tu. Chefu. Sasa tuendelee. Unaingia 2020 na mawazo ya kitajiri au kimaskini? Tajiri ana mawazo kupata pesa kwa kufanya kazi. Maskini ana mawazo kupata pesa kwa bahati nasibu kwa jina la one day yes. Maskini hufundisha watoto wake jinsi ya kupambana na shida. Tajiri anawafundisha watoto wake jinsi ya kupambana na fursa. Maskini hana nidhamu katika matumizi. Akipata matako huliambwata. Tajiri ana nidhamu katika matumizi, akipata uwekeza zaidi. Maskini ana wivu wa kukomoa waliomzidi kama mchawi. Tajiri ana wivu wa maendeleo kama malaika. Twenzetu 2020 na mawazo ya kitajiri, brother. Unaingia 2020 kama hard worker au smart worker? Ili kuishi hard worker, unatumia nguvu nyingi, akili kidogo. Smart worker hutumia akili nyingi, nguvu kidogo. Maneno kama mtoto wa mjini halali njaa lakini anachelewa kula, utayapata katika jamii ya hard workers. Smart worker hutumia pesa kupata pesa. Hard workers hutumia pesa kupoteza pesa. Hard worker hutengeneza pesa kwa kufanya kazi asizozipenda. Smart worker hutengeneza pesa kwa kufanya kazi anazozipenda. Hard worker hufa maskini na akifa huacha balaa nyuma. Smart worker hufa tajiri na akifa huacha alama nyuma yake. Unaingia 2020 kama asset, mtu mwenye thamani au liability, yani mzigo. Wakati wenzako wanaingia 2020 kwa kuongeza marafiki asset, wewe umezungukwa na walabata. Marafiki wanaokupa changamoto za matumizi na si fursa. Cheki majina yote uliosevu uone kama ni mizigo au asset, na mizigo yote idondoshe. Marafiki wa hani ni kwambie kitu ni hatari kwa maisha yako. Marafiki wa njoo tuyajenge huko baa yanagharimu kweli. Hizi ni salamu za mwaka mpya. Ukipenda salimika, usipopenda kula ubuyu. Unaingia 2020 kama muungwana au mshenzi? Ushenzi ni kunywa maji na kutupa chupa tupu barabarani, si uungwana. Kutosalimia watu ni ushenzi wa kishamba, maana hujui nani atakuzika. Uungwana ni kusalimia. Kuvuta sigara mbele za watu sio uungwana, ni ushenzi. Kuwachongea wenzako kazini si uungwana, ni ushenzi pia. Kuwapiga saundi wanaokudai ni ushenzi wa kukosa fadhila. Simu yako kuita kanisani ni ushenzi na chukizo kwa wana wa Mungu. Kumpiga mkeo si uungwana, ni ushenzi. Kutotoa zaka sio uungwana, ni ushenzi wa kumwibia Mungu pia. Kuchelewa popote ni ushenzi, si uungwana. Kulewa masaa ya kazi si uungwana, ni ushenzi. Mapenzi kabla ya ndoa sio uungwana, ni ushenzi. Kugonganisha wanaume si uungwana, ni ushenzi. Kumsengenya mwenzako si uungwana, ni ushenzi. Kuchati masaa ya kazi si uungwana, ni ushenzi. Kuwatukana wafanyakazi wako si uungwana, ni ushenzi pia. Kumdhulumu house girl si uungwana, ni ushenzi mkubwa. Kumwaga chakula na wakati wengine wanalala njaa ni ushenzi. Kutohudhuria misibani si uungwana, ni ushenzi. Ifanye 2020 kuwa ya kiungwana kwa kudondosha tabia za kishenzi. Unaingia 2020 kama mtu au nyani? Nyani na mtu wanafanana sana. Isipokuwa mmoja anatumia akili, mwingine tumbo na mdomo. Huwezi kunyeshewa porini na wakati umezungukwa na miti, nyasi, maji na udongo tena wa ufinyanzi, ukasema una akili. Nyani ni mahiri katika kuzaliana tu bila mpango. Kuingia 2020 na umaskini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupwa ni unyani. Hebu tuwekeni mipango ya kuachana na umaskini halafu tumwombe Mungu kwa bidii, maana imeandikwa aliye nacho ataongezewa na sio kwamba asiye nacho atapewa. Unaingia 2020 kuishi kabla ya kufa au kufa kabla ya kuishi? Benjamin Franklin aliwahi kusema, kuna watu wanakufa na umri wa miaka 25 na kuzikwa na miaka 75.
Franklin hapa alikuwa anazungumzia vifo vya aina mbili. Kifo cha kwanza ni roho kuacha mwili. Na kifo cha pili ni uwezo kufikiri kuacha mwili. Hii inaitwa die before you are dead. Dalili moja wapo ya kifo hiki daraja la pili ni pale unapojua tatizo lakini haufanyi juhudi zozote za kutoka hapo. Unaamua kumwachia Mungu. 2020 unatakiwa kufufuka. Kifo daraja la pili ndio kinawafanya watu kuishi bila furaha. Wana akili lakini zimesinzia usingizi wa pono. Amka sasa utumie nguvu na uwezo kutoka ndani yako ili 2020 uwe mtu kati ya watu. Wenzako tumeamka tayari. Shauri zako. Unaingia 2020 kwa kuumiza kichwa au moyo. Wakati wenzako wanaanza mwaka wakiumiza vichwa ni jinsi gani watapanua biashara zao, ni vipi watajiajiri, ni vipi watapata promotion kazini, wewe unaumiza moyo kwa msongo wa mawazo, unalipaje rejesho, unalipaje bili ya maji, unapataje ada, utamkwepaje mwenye nyumba maana kodi imeisha tangu mwezi uliopita. Unawaza nauli ya kurudi kazini maana mwisho wa mwaka ulikwenda kwenu bila kujipanga. Anayeumiza moyo anawaza kufa. Anayeumiza kichwa anawaza kuishi milele. Waumiza mioyo hutamani mambo mazuri ya wakati uliopita. Lakini wanaumiza vichwa hutamani mambo mazuri ya wakati unaokuja. Unaingiaje 2020 kamanda wangu? Unaingia 2020 kama msema hovyo na mjuaji au mwenye hekima za juu kama Mfalme Suleiman? Kumbuka watu wenye fikra nyepesi hujadili watu. Wenye fikra za kati hujadili matukio na wale wenye fikra pevu hujadili dhana au tuseme mawazo. Kuna watu wakifungua mdomo tu, wametukana, wamekufuru, wameudhi, wamekera na wamechonganisha, na wakati watu wenye hekima wakifungua mdomo jamii nzima hupona. Unaingia 2020 kama bendera hufuata upepo au kama upepo wenyewe? Miaka yote umekuwa mtu wa ndio mzee, pamoja na elimu yako yote ulionayo, ukimendea vyeo lakini hadi sasa hujavipata na muda unakwenda. Mchungaji Msigwa aliwahi kusema, watu wenye akili kubwa wanaweka akili zao mifukoni kwa sababu ya ushabiki wa kivyama, badala ya kujadili namna ya kutatua matatizo yanayolikabili taifa. Msigwa huwa na madongo kweli. Sijui alikuwa anamrushia nani? Hivi majuzi karusha dongo lingine kwa wasomi. Kama degree yako haiwezi kukuletea chakula mezani, hiyo degree ni useless. Eti una degree halafu you are broke and hungry. Halafu mama yako ambaye hajaingia darasani ndo anakulisha. Kati yako na mama yako nani msomi? Nadhani shida iko katika kufuata upepo. Hukuwa na agenda. Ulienda shule kwa sababu wengine wanakwenda. 2020 simama kama wewe, mimi nimeanza. Unaingia 2020 kupoteza muda au kutumia muda? Muda ni pesa, ukiutumia vizuri utafaidi. Muda ni wembe, ukiuchezea utakukata. Ukitaka kujua umuhimu wa mwaka mmoja, muulize mwanafunzi ambaye amerudia darasa. Ukitaka kujua umuhimu wa mwezi mmoja, muulize mwanamke ambaye amejifungua mtoto kabla ya mwezi mmoja. Ukitaka kujua umuhimu wa juma moja, muulize mhariri wa gazeti linalotoka kila wiki. Ukitaka kujua umuhimu wa siku moja, muulize mtu mwenye kibarua cha kulipwa kwa siku, wakati ana watoto 10 wa kuwalisha. Ukitaka kujua umuhimu wa saa moja, waulize wachumba ambao wamepanga kukutana baada ya saa moja kufunga ndoa. Ukitaka kujua umuhimu wa dakika moja, muulize mtu ambaye ameachwa na gari stendi. Ukitaka kujua umuhimu wa sekunde moja, muulize mtu ambaye ameponea chupuchupu katika ajali. Ukitaka kujua umuhimu wa milisekunde, muulize mtu ambaye ameshinda medali ya fedha katika mashindano ya mbio. 2020, jaribu kutawala muda wako, uyatawale maisha yako. Poteza muda wako, uyapoteze maisha yako. Furahia muda wako, uyafurahie maisha yako. Kuangamiza muda ni kuyaangamiza maisha. Mtu anayethubutu kupoteza hata dakika moja, huyo hajui thamani ya maisha yake. Muda si kiporo cha wali ambacho unaweza kukitunza, kukipasha baadaye ili kukila tena.
Unaingia 2020 na mipango thabiti au ni business as usual? Kushindwa kupanga ni kupanga kushindwa. Usipopanga basi fahamu kuwa unapanga kushindwa. Makaburi mengi yamejaa watu walioaga dunia wakiwa na mipango mingi, lakini hawakuitekeleza. Najua na wewe una mipango mingi kama mimi hapa. Hebu tuitekeleze 2020 tuone. Mungu ni mkubwa. Utashangaa tunachomoka hivi hivi na mwakani tunakutana hapa furushangwe. Sisi tufanye wajibu wetu, halafu hayo mengine yahusuyo baraka na neema tumwachie yeye. Heri ya mwaka mpya, ladies and gentlemen. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.